Mangapi? Matano mazuri kabisa. Kumbe uyajui.
Mvua hizo. Haya, tunahesabu 1, 2, 3. Ukiona wao la kwanza, akipiga tu unajua la kwanza unamsamehe.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru sana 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 kwa ujio wenu. Ulinji kwa kweli swala la utoro ni janga. Tunajitahidi sana kupambana lakini bado bado bado. Kwa hiyo kwa hamasa hii nategemea kwamba angalau tutakuwa tumepunguza kwa kiasi, ingawa bado, lakini pamoja na hayo bado tunasaidiana na mtendaji hapa, tunaweza tukajitahidi sana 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 kupambana na swala hilo. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana sana. Mama hapa mjasiriamali Kizwite, ingawa unifahamu na mimi mwenyewe ni msemo ya mjasiriamali. Kuna mwaka huu nakumbuka nilitumia jina lako nikapata mbolea pale kwa Sumri Mo, kwa kumtumia mama mmoja Mchaga pale ana mashine za mpunga. Nakushukuru, lakini wewe ulikuwa unifahamu. Nimefika tunaonana, mimi mwenyewe ni mkazi sana wa Kizwite. Kwa hiyo jamani, kwa kweli hii swala mliolianzisha kweli ni nzuri, inapendeza. Naomba sana sana mjitahidi kama mnapopata nafasi namna hii muweze kutufikia. Kwa wale kama ndugu yangu hapa mwenyekiti, ulituambia kwamba umesoma hapa Ipepa, lakini chimbuko la Ipepa ni kuanzia Ulinji na shule nyingine hizi zote za msingi. Ombi langu au pendekezo langu, naomba ikikupendeza, kama mna grupu la watu wa Ipepa, basi ni bora muhamasishe, mwe mnatupitia huku kwenye shule zetu hizi ambazo ni chimbuko la Ipepa, kuhamasisha swala zima la utoro. Maana kule Ipepa lalamika kwamba wanafunzi ni watoro, lakini kumbe kuna wazawa au watu ambao wamepitia eneo la Ipepa, na nadhani kama shule ya msingi labda utakuwa umesomea jirani jirani, lakini inaweza ikasaidia zaidi mkajoini angalau grupu fulani hivi kwa ajili ya kuhamasisha elimu katika kata ya Molo. Naomba sana kwa hilo tusaidie. Sisi huku Wanyika sio kwamba hatuna akili, tuna akili sana. Wanyika tuna akili kwa sababu tunakula sana panya, na panya ni moja kati ya chakula kimoja kizuri sana, pamoja na samaki, wale vichwa vile vya samaki. Kwa hiyo akili ipo. Mfano mzuri ni Mzindakaya, yule ni Mnyika, alikuwa anaagiza panya Dar es Salaam, Dodoma kule, anakula vizuri kabisa na akili inakuwepo. Kwa hiyo wanafunzi Wanyika wenzangu, wanafunzi wangu darasa la saba, msikate tamaa, jitahidini sana sana kwamba nyie mna akili na Ipepa ni sehemu ya chimbuko letu sisi watu wa kata ya Molo. Baada ya kusema hayo, naomba kabla sijamkaribisha mtendaji wa kijiji, naomba nikushukuru sana DJ wetu kwa uvumilivu toka tumeanza mpaka sasa hivi tunapoelekea kufikia mwisho. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kupigania na kukulinda, sababu toka wiki iliyopita tumeanza kutaarifiana swala hili, umenitia moyo na tumekuwa bega pamoja mpaka siku hii ya leo. Nakushukuru sana. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe Mheshimiwa Gavana wangu wa kijiji, na uweze kuongea machache.